Yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake, anatutetea, anatuongoza, anatulinda na anatupigania katika safari ya kuelekea mbinguni. Nimekuja na somo zuri ambalo tunatamani tushirikishane wote kwa pamoja, unaotufuatilia kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi. Ninaamini kabisa ni muda mzuri wa kwenda kusema na Roho Mtakatifu katika maisha yako ya kila siku. Nataka nikwambie kwamba maisha, umezaliwa kama mwanadamu au ukiwa mwanadamu hapa duniani, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa sura yake Mungu, na tunaona mwanadamu huyu akatengenezewa uadui kati yake na shetani. Kwa hiyo tunaona kwamba shetani anakuwa analeta shida kwa wanadamu ili kusudi tukosane na huyu Mungu wa mbingu na nchi aliyetuumba. Lakini nataka niseme kwamba, nataka nizungumze na somo linalosema kwamba kuwapiga watesi wako. Ninajua kuna watesi wanaofuatilia maisha yako, wanafuatilia biashara, wanafuatilia kazi, wanafuatilia maendeleo yako. Wako watesi wanaofuatilia maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 119 na ule mstari wa 157, Zaburi ya 119 mstari wa 157 unasema, wanaonifuatia na watesi wangu ni wengi, lakini sikujiepusha na shuhuda zao. Zaburi pia ya 136 mstari wa 24 inasema, atakuokoa na watesi wetu, atatuokoa na watesi wetu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma pia katika kitabu cha Maombolezo ile sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, watesi wake wamekuwa kichwa, adui zake hufanikiwa, kwa kuwa Bwana amemtesa kwa sababu ya wingi wa makosa yake. Watoto wake wadogo wamechukuliwa mateka mbele yake huyo mtesi. Nadhani sio kwamba kuna maeneo mengine ambalo neno la Mungu katika Zaburi hii ya 119 157 nasema, wanaonifuatia ni wengi, watesi wako wengi wanaofuatilia maisha yako, wanaofuatilia baraka zako, wako watesi. Usije ukafikiri kwamba watesi hawapo, wako watesi. Nakumbuka kwenye habari ya mtumishi wa Mungu Moses alipokuwa akiwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, kulikuwa na watesi, alipigwa na yale mapigo yote, lakini bado aliendelea kumtesa. Lakini ilifika saa ya Mungu, ikafika saa ya Bwana, wakatoka kwenye malango ya Wamisri, wakaanza safari yao. Kumbuka Biblia inasema kwamba waliteswa sana, walifanyishwa kazi, walifuatishwa tofali, waliendelea kuteswa na watoto wao. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, wakaanza safari ya kuelekea nchi yenye asali na maziwa huko Kanaani. Lakini tunaona kwamba namna ambavyo katika safari yao ilikuwa na migogoro, kulikuwa na watesi katikati. Walifika njiani wakalalamika, walipokosa chakula walalamika, walipita kwenye changamoto wakapata shida huko njiani. Nataka nikwambie kwamba pamoja na Farao kupigwa mateso kupigwa na mapigo yake yote, lakini bado alikuwa na roho ngumu, aliwafuatilia wana wa Israeli njiani. Lakini tunaona kwamba pamoja na yote walivuka bahari ya Shamu, wakavuka. Lakini kuvuka kwa bahari ya Shamu haimaanishi kwamba walifika nchi yenye asali na maziwa. Hawakufika. Tunaona Biblia inasema kwa wazoezi, inasema aliofika ni Joshua pamoja na Caleb ndio waliofika, lakini hao wengine walishia wapi? Hata kama wamevuka bahari ya Shamu, kuna watesi wako. Hata kama walimezwa na bahari ya Shamu, Farao na magari yake na wapanda farasi na vifaru na kila chochote wanakifanya katika hiyo safari, walimezwa na bahari ya Shamu, lakini bado waliendelea kupata changamoto, hawakufika nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Kufika kwenye nchi ya ahadi ya asali na maziwa, wako watesi wako, lazima wapigwe. Inawezekana walilalamika, hawakuweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Walikula mana jangwani, hawakufika kwenye nchi ya ahadi. Nataka kuambia kwa watesi wako wamesimama, Yesu akapigane nao. Watesi wanaosimama kwenye maisha yako, Yesu akapigane nao. Pia katika Maombolezo hii sura ya kwanza na ule mstari wa 5 anasema, watesi wake wamekuwa kichwa, adui zake hufanikiwa, kwa kuwa Bwana amemtesa kwa sababu ya wingi wa makosa yake.
Kuna wakati mwingine mateso yanaruhusiwa kwa sababu ya wingi wa makosa yako. Watesi wanakuja kwako kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Watesi wanakuja kwa sababu umheshimu Mungu. Kuna vitu Mungu anakuelekeza kwa habari ya kazi yake, kwa habari ya sadaka, kwa habari ya kuheshimu watoto wako, kwa habari ya kuheshimu mke, kwa habari ya kuheshimu kazi yako, kwa habari ya kuheshimu, kwa habari ya kumtolea na kufanya ibada. Lakini mtu huyu bado ana roho ngumu. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anaruhusu watesi wampige, maana watesi wake watazidi kufanikiwa, kwa sababu Bwana anamtesa kwa sababu ya wingi wa makosa yake. Anasema pia watoto wake wadogo watachukuliwa mateka mbele yake. Mara ngapi watoto wako wamechukuliwa mateka? Hutoi sadaka, hufanyi maombi, una mtu huyu anadharau, anajivuna kwa sababu ya elimu alionayo, kwa sababu tajiri alionao. Nataka nikwambie kwamba kuna wakati Mungu anaweza akasahau watoto wako, akakataa familia yako, akasahau wazazi wako, akasahau kazi yako, watoto wako wakachukuliwa mateka. Kwa sababu Mungu ameniruhusu, anaruhusu watesi waje. Sio kila jaribu linalokuja ni la shetani. Mengine Mungu anaruhusu kukutesa ili urudi kwenye mstari sawa sawa. Mengine Mungu anaruhusu kukutesa ili kurudisha kwenye mstari wake. Nataka nikwambie kwa nini Maombolezo anasema watoto wake wameruhusiwa wakachukuliwa mateka, tena wakawa mateka kwa wale watumwa. Nataka nikwambie iko damu ya Yesu Kristo ikakutetee, ikakupigania. Simama na Yesu. Nataka nikwambie kwamba safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Nataka niombe kwa ajili yako. Watesi wanaosimama kwenye maisha yako wakapigwa na Bwana. Watesi wanaosimama kwenye biashara yako na kazi yako wakapigwa na Bwana Yesu. Kila mahali walikokufunga kuna watesi, malango watesi, malango mtu mtesi. Bwana Yesu asifiwe. Malango mtu ambaye ni mtesi. Anaweza akawa ni rafiki yako, anaweza akawa ni jirani, anaweza akawa ni ndugu yako, anaweza akawa ni mke mnaolala kitanda kimoja, mume mnaolala kitanda kimoja, akawa ndio mtesi wako. Maana shetani anaweza akapita mahali popote kama mtu hajakaa sawa sawa. Anaweza akawa malango mtu, mtoto wako uliyemzaa akakutesa, akakuumiza moyo wako, ukawa na changamoto. Malango utesi mtu, malango mtesi bosi wako, kazi ni kwako, malango mtesi magonjwa ulio nayo. Nataka niseme kwamba iko damu ya Yesu Kristo hai. Na shetani anawatumia watu malango mtu kukutesa, wachawi, mapepo, waganga, washirikina na nguvu zote za giza. Lakini nataka nikwambie kwamba jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee anayesimama kwenye malango ya nyumba yako, anayesimama kwenye malango ya familia yako, anayesimama kwenye mipango yako, anayesimama kwenye kazi yako, iko damu ya Yesu Kristo inakunena mema. Baba wa mbingu na nchi, niko mbele zako sahi. Nataka tuombe sasa, mtazamaji unanifuatilia. Ndio ibada yako sahi, ndio muda wako sahi. Naomba ungane pamoja na mimi tuweze kuingia kwenye toba na rehema. Baba, niko mbele zako sahi. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yake. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya familia yake. Ninaomba toba kwa ajili ya kazi yake. Ninaomba toba kwa ajili ya uzao na watoto wake. Ninaomba toba kwa ajili ya makusanyiko ya familia yao. Naomba toba, e Bwana. Baba, ukamrehemu na kumsamehe. Ninaomba toba na rehema. Samehe maisha yake, samehe uzao wake, samehe watoto wake, samehe kwenye familia alikotoka. Ninaomba toba na rehema, maana umesema kwenye Maombolezo hii sura ya kwanza sura ya 5, umesema wao utawakataa watoto wetu kwa sababu ya makosa ya wazazi, kwa sababu ya makosa ya mtu huyu aliyoyafanya, ikabaki ukamwacha akaanza kushambuliwa na watesi. Baba, niko mbele zako sahihi, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maisha yake. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya ukoo na familia alikozaliwa, hata kama ina madhabahu za matambiko na mila. Ninaomba toba na rehema hata kama kuna madhabahu za uchawi na uganga na ushirikina, maadamu yeye hayuko huko. Ninaomba toba na rehema, asipigwe kwa sababu ya wazazi wake, asipigwe sababu ya mume wake, asipigwe sababu ya mtu fulani kwenye maisha yake. Baba mrehemu, Baba mtakase, inaachilia damu ya thamani. Watesi wako wapigwe na Bwana, watesi wako wapigwe na Bwana, wanaokutesa wakapigwa na Bwana, wanaofuatilia mipango yako wakapigwa na Bwana, wanaokufuatilia wakapigwa na Bwana, wakapigwa na moto wa Roho Mtakatifu, wakateketee kwa damu ya thamani. Wanaokutesa wakapigwa na nguvu ya Mungu, wanaofuatilia mipango yako wakapigwa na damu ya Yesu. Yesu kasimame, saidia familia yake, saidia kazi yake. Oraboshandanemasaka, ninaachilia baraka kwenye malango yako, nguvu ya mateso itoke ndani yako, roho ya mauti itoke ndani yako, roho ya magonjwa iliyotumwa ndani yako ikuachie kwa Kuanzia sasa, magonjwa yaliyopandwa kwa njia za sindano, kwa njia ya vyakula, walikulisha vyakula kwenye ndoto, ninafunga hizo roho zikuachie kwenye thamani. Walifanya ibada kwenye makafara, wakakuunganisha kwenye madhabahu ya vyakula, ninavunja kwenye thamani. Walikuunganisha ibada ya ndoa za kipepo, majini mahaba, wake wa kipepo, waume wa kipepo, ninawafuta na haribu ndoa zao kwenye maisha yako kwa damu yako Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia saa hii, waliolishwa vyakula, waliopandikizwa magonjwa, wengine waliota ndoto anaumwa sana, mwingine anaota ndoto anapigwa sindano. Oh, hizo sindano za kipepo nina zilipandwa na mtesi, ninazivunja. Magonjwa ya kupandwa kwenye mwili wako ninayavunja kwa damu ya Yesu, yakuachie. Umaskini wa kupandwa ninauvunja kwa damu ya Yesu, ukuachie. Oh, wamekamata elimu yako, wamekamata kazi yako, wamekata usiolewe, wamekamata usije ukapata watoto kwenye tumbo la uzazi wako. Ninaachilia baraka ya uzao kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako. Oh, watoto mapacha kwa damu ya Yesu. Baba, niko mbele zako sahihi, ni muda wa ibada yetu sahihi. Baba, namkabidhi mtoto wako mikononi mwako sahihi. Pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea baraka kwa jina la Yesu. Watesi wako tunawanyamazisha, wanapigwa na Bwana na kufunika kwa damu ya Yesu. Chukua hatua, songa mbele. Oh, usikae hapo ulipo, chukua hatua. Kama nafsi yako iliinama, hebu nyanyuka sasa, endelea kuomba, endelea kuvunja watesi wako, wapige na kuwateketeza kwa damu ya silaha. Mungu akubariki, Yesu akutunze, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu.